Haleluya. Hebu ambie kadadaje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nyakati na majira zinapotimia, hakuna wezaye kusema stop, hayupo. Mungu akisema ndio ni ndio, majira haya ni ndio ni ndio. Kwa kuwa umetazama kwamba kazi hii mimi hainifai, niende kwenye kazi hii. Najua kuna kazi unahitaji ya PSC hujaipata. Naomba Mungu amali hapo akapainue. Nyakati na majira ndio haya kwa ajili yako, kwa jina la Yesu pokea. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nyakati na majira, hatua yake ikitimia, kwamba hatua hii ndiyo nyakati na majira ya kuinuliwa mimi. Hebu sikia moyoni, kuna mtu anaenda kuinuliwa hapa, kuna mtu anaenda kuinuliwa kwenye hatua zake. Hii hatua ulionayo, kila unapoona ni kama vile unaenda kuangamia. Nisikilize mchana wa leo, Mungu anasema hivi, ni nyakati na majira yako ambapo unaenda kuinuliwa. Maana adui anajua unaenda kuangamia, kumbe unaenda kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sijui utanipata vizuri mtu wa Mungu. Watu wamekutengenezea hatua zako zife, wanachimba mashimo dumbukie. Yesu yuko msalabani, shetani anajivuna. Nimeruka hatua katikati hapo, nimeenda ya mwisho hiyo, maana muda umeenda. Haleluya. Yuko msalabani, shetani anajua hapa nimekomesha. Kule kuzimu anaanza kushangilia kwamba tunamuua. Biblia inasema Yesu alitii mpaka mauti. Amen. Uwezo wa kugoma alikuwa nao, lakini alitii. Kwa nini? Nisikilize. Kama nyoka wa jangwani alivyoinuliwa, hivyo na mwanaume Yesu anaenda kuinuliwa. Saa zile Yesu anajua hatua nilionayo ni hatua ya mwisho ya kuinuliwa. Ndio maana akasema, mikononi mwako naiweka roho yangu. Saa zile naongea ile habari, shetani hajui kama amepigwa changala macho. Yaani pale ndio lugha za kunena zilianzia pale. Haleluya. Kunena kwa lugha kulianzia pale. Kuna kitu kinaitwa body language, lugha ya mwili. Amen. Kwa kwenye lugha ya mwili unaweza kumpiga mtu chenga. Kwa yule shetani wamekaa kwenye vikao na shangilia, wakashangaa mara hehe, ka tule tutatoa tukazima. Kwa nini? Ameingia mwenye nuru, anaitwa nuru. Haleluya. Wakati unasema amekufa, ile hatua ya mwisho kwamba amekufa, kumbe ndipo anapoenda kuinua ulimwengu huu uinuliwe uwe kwa ajili ya Mungu. Anafika mahali pale anasema, please give my key. Shetani hana cha kusema, ameambiwa neno moja tu. Sasa wale wasaidizi wake kwa shangaa, jamaa mwenyewe ambaye anamtegemea anarudisha funguo kwa kutetemeka. Kanatetemeka, anapewa. Wote wakainama chini kwa ajili ya kumsujudia mwanaume Yesu. Kuzimu kuliinama chini. Sikiliza kwa makini, waliinama chini maana yeye ni mkuu. Ardhi ikasema sijawahi kubeba mtu wa namna hii, ikaachama. Jiwe likasema siwezi kukuzuia wewe, uliniumba. Likakaa pembeni. Wale walinzi wakasema hai, kumbe huyu ndiye muumbaji. Watu wakalala chini kusujudia. Sema amen. Yes, akatoka yu hai mpaka leo, yu hai, na amesema tufuate nyayo zake. Hiyo ndio kanuni ya Yesu Kristo. Zile hatua alizozitembea Yesu lazima tuzitembee. Alibatizwa kwa moto na sisi moto lazima tupitie. Unanielewa? Unanielewa mtu wa Mungu? Biashara yako hata kama inagoma, kamtaji kana yumba yumba, ni saa ambayo Yesu anaenda kuinua hiyo biashara na mtaji wako unaenda kukua kwa viwango vya tofauti. Wewe unayenisikia na uliyetii, Mungu akainue biashara yako. Mungu akainue maisha yako. Mungu akainue huduma yako. Mungu akainue ufahamu wa kulielewa neno. Mungu akainue familia na uzao wako. Acha kucheleweshwa na maneno ya watu. Maisha ya kiroho yanahitaji utulivu. Ukiwa mtulivu utaielewa hatua ulionayo. Usipoelewa, kila miezi ile ikifika utakuwa unarudi nyuma, lakini leo nataka nikwambie kila hatua ina faida.
Hatua unapitia magumu ni hatua yako nzuri, manake faida iko pale mbele. Mungu anamwambia Kaini, ukitenda mema si Mungu atakufurahia? Na dhambi iko malangoni pako, inakuotea, inapasa uishinde. Kushinda dhambi sio kazi ya Mungu, ni kazi yako wewe. Haleluya.
Amen.
Ni kazi yako, maana hiyo nayo ni hatua. Ni kazi yako wewe uishinde. Unapita kwenye mapito mpaka kuna wakati unakosa chakula. Nataka nikwambie mchana leo, si kwamba Yesu haoni, anakuimarisha kwenye hiyo hatua. Aone uvumilivu wako na upendo wako. Kuna mtu hapo anabadilisha kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Imefika wakati mpaka wanakudharau, ni kwa sababu hujaelewa hatua ulionayo. Hata wito unatofautiana. Nabii Isaya wakati Mungu anamwita, si kama ungeweza, alimwambia hivi, nimekuita kuwa nabii na nakutuma kwa watu lakini hawatakusikiliza. Sijui ungefanyaje kama ni wewe, lakini hawatakusikiliza. Ndio naona sura ya kwanza pale mpaka 30 hapo anaelezea habari ya wito wake. Baada ya hapo mpaka sura ya 40 anaelezea habari za matumaini. Haleluya.
Amen.
Zinazofuatia anaelezea tena, anaanza kuelezea tena habari kwanza, katikati imeparuka. Anaelezea uzalimu na mambo machafu ambao wakuu wa nchi wanayafanya, kuwaonya, ila Mungu amemwambia hawatakuelewa. Haleluya. Lakini yeye akamwambia nimekutuma, nenda kaseme, lakini hawatakuelewa. Kwa aliwaambia na kuwaonya, maana alijua ni hatua, na kila hatua ukimaliza nenda madhabahuni tena, mwambie Mungu, hatua inayofuata nifanyeje? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ameweka madhabahu mbele yako, amekupa madhabahu, mchungaji wako, sema naye. Mwambie Baba, hatua hii niende hatua gani tena? Hii hatua nifanyeje? Atakupa maelekezo. Haleluya.
Amen.
Haleluya, atakupa maelekezo. Nabii Isaya ikafika wakati Mungu akamwambia, tembea maili 600 plus ukiwa uchi wa mnyama kama ulivyo zaliwa.
Zaliwa.
Kumbuka ni nabii mkubwa anaheshimika, maana hakuna aliyekuwa anaweza kuonya wakuu wa nchi, hakuna aliyekuwa anaweza kuonya marais, lakini yeye aliingia kuwaonya pasipo na woga. Sasa ndiye anayetembea uchi sasa, maili 600. Unafikiri ni hapa na wapi? Sio kilomita, maili 600. Tunaongelea Dar es Salaam na hapa. Amen. Amen.
Amen.
Alafu akawa anamcheka nabii mkubwa, hey, unatembea uchi. Alipofika mwisho akawageukia akawaambia, ndivyo mlivyo na kizazi chenu, mko uchi pamoja na kwamba nyinyi mnajiona ni wazuri. Ile ni hatua. Usige hatua ya mtu, kila mmoja na hatua yake. Usige, kila mmoja ana hatua yake. Mwanaume huyo alikufa kwa kukatwa na msumeno, nalijua huyu nabii kifo chake likatwa na msumeno. Lakini akitaka anakatwa anachekelea tu, maana anakwenda kwa Baba. Haleluya.
Amen.
Kosa ile wanakata mwili, yeye alishaondoka. Ndio maana unaona hata Stefano wakati anarushiwa mawe. Hebu angalia ile hatua pendwa. Hatua ya kwanza, Stefano anachaguliwa kuwa shemasi. Hatua ya pili, Mungu anaingia ndani yake kimya kimya, aihubiri injili kwa ujasiri. Hatua ya tatu, wanamchukia wale Mafarisayo, na leo wapo wanamchukia kwa injili anaihubiri. Biblia inasema walipomtazama Stefano kwenye macho, waliona moto unawaka. Walipoona moto unawaka, wakaziba masikio. Soma maandiko vizuri, ndio nikajua na kule kaziba masikio hivi. Malizia huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakakamata, wanampiga mawe.
Angalia mwanaume anachokiongea. Nimeona mbingu zimefunguka na Yesu mwana Adamu amekaa upande wa kuume wa Baba. Yaani mawe yanapigwa, yeye anaangalia vitu vya mbinguni. Sijui unanielewa? Sasa walikuwa wanampiga nani? Yeye hayupo. Haleluya.
Amen.
Hayupo. Ile damu inayovuja inatolewa kafara kwa ajili ya hatua ya kumzaa mtu mmoja aitwaye Sauli ambaye leo tunamwita Paulo. Hatua ile ya kupigwa mawe ni kumzaa Paulo. Sema kifaru.
Kifaru.
Sema kifaru.
Kifaru.
Sasa yeye akaja kazini na kwa Stefano. Amen.
Amen.
Hekima ni yeye, elimu ni yeye, injili ni yeye, kila kitu ni yeye, kwenye ubaunsa ni yeye, kukosa nywele ni yeye. Maana hakuwa na nywele yule jamaa. Nywele zili, elimu ilikuwa nyingi mpaka nywele zikachubuka. Mpendwa, ukiwa na kipara una hela, una elimu, jua una kovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Kipara kinahitaji fedha au elimu, sawa? Ukiona una kipara hivyo vitu havipo na Yesu hayumo, jua una kovu, unatakiwa uende ukapimwe, sawa? Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Iangalie hatua ulionayo. Ni hatua ipi? Ni kweli unapita mahali pako unakosa nguo za kuvaa. Omba Yesu akakupe mavazi yako.
Amen.
Yesu akakupe mavazi mazuri kuanzia leo.
Amen.
Level ulionayo sio ya kuvaa mavazi, ukavae mavazi mazuri zaidi kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakupe mavazi ya kuhubiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Mavazi yako yakawe na upako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maneno yako na yahubiri yakawe na nguvu isiyokuwa kawaida kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Wito wa Isaya ulikuwa ni wito